Kuwa kama wale, lakini naogopa kukukosea Mungu wangu. Tabia na magrupu ya watu yanaweza nifanya nikakosana na wewe Mungu. Kwa kweli naumia moyo nikikaa, machozi kutoka kwa wingi. Natamani msaada wako, niwe mtumishi sahihi mbele zako, nikutumikie wewe Mungu wangu, Mfalme wangu nisaidie. Dunia hii marafiki sio wema, anayekuchekea sio salama, anaponda moyo kama ni rafiki, lakini anajeruhi moyo moyo. Natamani sana nitembee na wewe njia salama ulioniwekea Bwana, japo ni maumivu, mateso. Natamani kuwa na maisha kama yale, natamani niwe kiwango kama vile, lakini nikipata wao nitaweza kuwa hivi. Sio fungu langu loniwekea duniani, nami napita njia ulioniwekea Mungu. Yako ni machozi, machozi, machozi. Oyo.
Kilio changu kwao ni furaha, huzuni yangu kwao sikukuu. Ninakuomba Yawe, nisimulie matendo yako. Ninakuomba Yawe, nami unipe furaha, nipate ujasiri wa kukutangaza Yawe.
Maisha ya mwenye haki kila wakati ni kilio. Maisha ya mnyenyekevu kila wakati ni kuonewa. Unaweza fanya kazi kubwa, malipo yake
Ndugu yangu mpendwa, nikualike tena kwenye kipindi hiki kizuri ambacho niko hapa stage Shangani, Miracle Temple, Mtwara, Tanzania. Ninaitwa mchungaji na mwinjilisti George Musa, ninapatikana huko kusini mwa Tanzania karibu na boda ya Mozambiki. Kwa hiyo nikukaribishe tena kwa mara nyingine, lakini kabla sijaendelea na somo langu kuhusu mpinga Kristo wakati wa dhiki kuu, nilete shukurani kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakiomba kwa ajili ya huduma hii na kushiriki. Siwezi kuwaorodhesha majina wote ambao wamekuwa wakifanya kazi ya kuchangia huduma ya umisheni ambayo tunaifanya Mozambiki, Uganda pamoja na Kongo na hapa Tanzania. Ni muda mrefu sasa, karibu hii miaka 33 nimekuwa nikifanya kazi ya huduma hii ya kimisheni au ya kitume na ya kupanda makanisa, kama kwenye klipu zangu nyingi nimetangulia kusema, lakini nipende kuwashukuru wale watu wanaotoa sadaka, lakini nitoe wito kwamba unaweza ukawa mshirika mwenza kwa kutuombea, ukiombea huduma hii. Sisi tumeamua kujitoa sadaka hasa kwa nchi zile ambazo zina migogoro ya vita na hasa maeneo hasa ya Kongo. Najua Mozambiki kuna amani kwenye miji fulani, lakini kuna miji fulani bado imekuwa na vita na migogoro ya kigaidi, lakini tumeona tu kwamba sisi tumeamua kujitoa sadaka kwa ajili ya kuifikia Mozambiki katika maeneo mbalimbali. Lakini sambamba na hilo pia Kongo, nafikiri mnafahamu Kongo imekuwa na migogoro ya muda mrefu ya waasi na watu wengine ambao kumekuwa na kambi za wakimbizi na watu wakiacha nchi yao ya Kongo. Kwa hiyo sasa inahitaji msaada wa neno la Mungu. Neno la Mungu ndio litakaloleta amani juu ya nchi ile. Na kwa sababu sisi tumeamua kufika kwenye maeneo hayo, na baadhi ya watumishi wa Mungu kama Peter Koya ameamua kujitoa sadaka kwenda Kongo kwa ajili yeye mwenyewe kujitegemea, kwa Kwa ajili ya kufanya huduma ile. Kwa kweli anahitaji sapoti ya kumwezesha ili kufanya ile kazi, na tayari tumeshapanda makanisa katika maeneo mbalimbali. Na pia nashukuru ndugu yangu Fistoni ambaye ametoka Uganda, sasa ameamua kwenda Kongo, maeneo ya Durba kule kufanya kazi. Kwa hiyo nahitaji kwa ajili ya kuwaendelea kuwaombea na maeneo mbalimbali ambayo yapo wanatumishi wa Mungu wamekuwa kufanya kazi. Lakini naomba wewe ambaye nikushirikishe, unaweza kufanya huduma hii ya kitume au ya kimisheni kwa maeneo matatu. Unaweza ukaamua kufanya umisheni na sisi kwa kutuombea sisi ambao tumeamua kwenda. Lakini pia unaweza ukaamua wewe mwenyewe binafsi ukaamua mshirika mwenza kwa kwenda eneo husika, maeneo mbalimbali tutakuonyesha, ukafungua kanisa, ukawa mtume wewe mwenyewe umejituma na ukafanya hiyo kazi wewe mwenyewe. Lakini sio hivyo, unaweza kwenda kupitia pesa, ukatoa pesa zako kwa ajili ya kumtumikia Mungu, ukafanya kazi ya kitume, ukatoa pesa kwa ajili ya kununua viwanja na majengo. Na watu wengi wamekuwa wakifanya hii huduma, wakitegemeza hii huduma. Kwa hiyo wewe ambaye uko tayari kusema kwamba Mchungaji George, niko tayari kutoa sadaka yangu kununua kiwanja, ukatoa chochote kile ambacho unahitaji. Kama Kongo, mahitaji ya viwanja, nahitaji viwanja zaidi ya makanisa yetu tuliyofungua, zaidi ya makanisa 10. Mahitaji ni makubwa mno, na changamoto iliyoko majengo, tumekodi tu kwenye viwanja vya watu, tumeazima viwanja vya watu na majengo ya muda tumejenga, na sio insachi, sio majengo mazuri, ni tumeweka tu nyasi. Kwa hiyo tunaomba wewe ambao unaguswa kununua viwanja au kujenga majengo, nitatoa akaunti namba hapa. Kwa kweli utakuwa umetoa kwenye eneo sahihi ambalo Mungu atakubariki, kwa sababu mahitaji ni makubwa, watu wanampenda Mungu, hawana nyumba za kuabudia. Tunataka kuweka mahema yale ili waweze kumwabudu Mungu, pamoja na changamoto zilizopo, hali iliyoko ya vita na machafuko, na watoto wengine wako mitaani, wengine wamekimbilia kwenye kambi za wakimbizi, hali haijawa salama sana Kongo. Na wewe ambao unaguswa, basi ungana nasi kwa ajili ya kuwafikia ndugu zetu wa Kongo ili wamjue Mungu, waendelee kumpenda Mungu. Wale watu wanampenda Mungu, ila sababu ya vita na machafuko yaliyoko kwenye nchi ile inahitaji neema ya Mungu, tuendelee kuwaombea. Lakini wewe tukatia moyo kwa kuwaombea, lakini tukanunua viwanja wakapata majengo ya kuabudia. Na pia sio hivyo tu, lakini hata huduma za kijamii, kwa sababu wale watu wana maisha, sehemu nyingine ukipita unaweza ukalia, hawana makazi, hali ni ngumu. Unajua vita inakosesha utulivu, hata wakulima hawezi wakalima mashamba, hawezi wakafanya chochote cha maendeleo kwa sababu ya yale waasi. Kwa hiyo unaweza ukatuma sadaka yako ya kuwasaidia. Wakati mwingine unaweza ukatoa nguo, ukatoa vifaa, ukatoa sabuni, ukatoa vyakula, lakini ili viwafikie kule, kwa sababu huwezi ukabeba, ni gharama kubwa mpaka kufika kule kwa sababu ya waasi. Wakati mwingine wanateka magari na vitu vingine, lakini ukitoa pesa, tuna wakilishi wetu wako kule, tuwatumia pesa, wananunua vyakula, wanapeleka kwenye hizo kambi au kwa watoto wa mitaani. Bado unaweza ukafanya kazi hiyo kwa ajili ya kufikia Kongo. Lakini sio hivyo, hitaji letu ni viwanja, na viwanja kule vinaanzia dola 5,000 kwenda juu. Kwa hiyo ni gharama kubwa. Kwa hiyo wewe utakayenunua kiwanja au utakayetoa chochote, unaweza ukashinda hiyo dola 5,000, ukasema nina dola 1,000, na dola 500, sisi tutapokea, tutaiweka hadi tufikie kununua malengo ya kununua kiwanja au kujenga jengo. Na wewe unayesukuma hata kujenga majengo, basi nitatoa namba zangu mwishoni, lakini kupe account number. Hii account number ya CRDB, CRDB Bank account number nakutajia kwa namba moja moja ili iwe rahisi uweze kuikariri. Account number ya CRDB Bank 0 au 0 1 5 2 7 1 3 9 2 0 8 0 0. Jina George Musa Malenga. Narudia tena, CRDB Bank account number 0 1 5 2 7 1 3 9 2 0 8 0 0. Jina George Musa Malenga. Nimekutajia hii namba, ndio njia sahihi ambayo pesa yako itakuwa salama.
Na pia naomba utakapotuma sadaka yoyote, basi tutumie kwenye namba hii ya Tigo kwamba nimetuma sadaka na jina, ili lengo letu tukushukuru, lakini pia tukuombee. Kuna timu ya watu wameomba wale wote wanaochangia. Kweli nimekuwa nikipokea pesa mbalimbali kutoka kwa watu wachangiaji mbalimbali, lakini wengine siwajui majina. Kwa hiyo unaweza ukasema huyu mchungaji mbona hata hasemi asante au hasemi nimepokea sadaka yako. Sasa nakupa hii namba ya Tigo ni 0712 999 805. Jina George Malenga kwenye hiyo akaunti kama utatuma kwa Tigo. Lakini unaweza ukatuma pia kwa akaunti hiyo, lakini ukatuma kwa Tigo 0712 999 805. Jina George Malenga. Ukituma kwa namba hiyo basi nitajua. Na wewe ambao unatuma kwenye akaunti, naomba unaweza ukanitumia kwa WhatsApp. Hiyo namba inapatikana hata kwa WhatsApp. Ukaituma tukawasiliana, au hata kama uko nje. Nitoe shukrani kwa ajili ya ndugu zangu ambao wamekuwa wakichangia. Siwezi kuwataja wote majina, wengine wako Marekani, wengine Dubai pale na sehemu mbalimbali, nchi mbalimbali kwa Tanzania hii. Siwezi kuainisha kwa majina kwa sababu wako wengi wamekuwa wakibeba huduma hii kwa maombi, lakini na kutoa sadaka. Basi nikukaribisha tena kwenye somo letu zuri la siku za mwisho, habari za mpinga Kristo wakati wa dhiki kuu. Nimekuwa na mwendelezo wa somo haya ya siku za mwisho, na ndio maana wakati tumeamua kujitoa sadaka kufanya umisheni, kupeleka injili kusikofikiwa, na huo ndio utume halisi ambao Bwana ametuitia. Basi kabla tujaenda kwenye somo letu, hebu tuingie kwenye maombi, tuombe, tuone Mungu anafanya kitu kwa ajili hii. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya wakati huu mzuri ambao tunaamua kuingia kwenye kipindi hiki. Ninaomba Bwana Yesu ukafanye kitu cha ajabu kwenye somo hili, likawasaidie watu waweze kuelewa somo hili, likawabariki somo hili. Ninaomba neema yako na uweza wako, e Mungu Roho Mtakatifu, ukatawale katika kipindi hiki katika jina la Yesu, amen.